Lugano Israel anakuambia taarifa hapa kuhusiana na FILBERT BAYI. Bayi alikuwa mtu mkubwa sana katika kukimbia. Unataka kutuambia nini Lugano Israel bwana? Njoo basi utuambie kuhusiana na FILBERT BAYI, gwiji huyu, tunaendelea kumkumbuka kweli kweli namna ambavyo alikuwa anakimbia, sio mchezo. Hebu tumsikie hapa Lugano Israel. Bye bye, usiku mwema.
Utamu wa mua.
Nyama wanakula Simba, sisi wanatupaka mchuzi wa nyama mdomoni.
Sisi waamuzi sisi hatulipwi.
Sina mke, niliacha mke kwa ajili ya Simba.
Utamu wa mua ni fundo.
Wakati nikiwa mdogo nilikuwa nasikia jina la FILBERT BAYI. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kukimbia basi wasikia da ujamani FILBERT BAYI. Nilikuwa nikijiuliza huyu FILBERT BAYI ni nani na kwa nini kila sehemu mtu anayekimbia sana anaitwa FILBERT BAYI. Kwa upande wa Filbert kuna mtu nilikuwa namfahamu anaitwa Filbert, lakini kwenye Bayi kwa sababu nilikuwa najua maana ya Bayi ni kama kuaga, basi kwa sababu mtu anakimbia sana inawezekana ndo kama anaaga. Nilipokuja kukua nikaja kugundua kwamba kumbe nilikuwa nafikiria sio sawa. Nilicheka sana nikaona kweli usilolijua ni kama usiku wa giza. Jina langu naitwa Lugano Israel. Kuna watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka, lakini cha kugundua ni kwamba hatujawapa thamani na haki ambayo walistahili kupata. Na haki inayosema hapa ni kuweza kuwaenzi na kuwapa heshima ya kutosha, lakini ni kuvisaidia vizazi vijavyo kuweza kufahamu umuhimu na kazi kubwa ambazo watu hao wamezifanya. Basi katika watu hao, miongoni mwao tunamzungumzia Filbert Sanka Bayi. Basi kama ulikofahamu, huyu ni bingwa wa dunia kwa mashindano ya Jumuiya za Madola na alikuwa anakimbia mita 1500. Mtakuwa mnakumbuka mashindano ambayo yalifanyika pale New Zealand mwaka 1974. Basi FILBERT BAYI yeye aliweza kuibuka ni bingwa wa mbio za mita 1500. Kama ulikofahamu, FILBERT BAYI alikimbia kwa dakika 3 sekunde 32 na pointi 16, akatengeneza rekodi kwenye riadha. Rekodi ya muda huo dunia ilishuhudia binadamu mwenye mapafu ya mbwa akitokea Tanzania ambaye anafahamika kama FILBERT BAYI.
Utamu wa mua ni fundo.